Habari, tunaendelea kukupitisha katika kila hatua kuhusiana na Fountain Gates Academy, moja ya shule nzuri ambazo tumeendelea kukujulisha na kukupa taarifa mbalimbali jinsi ambavyo inafanya vyema katika masuala yote ya kitaaluma, na tumepata bahati nyingine ya kupata nafasi ya kuzungumza na mmoja kati ya vijana ambao walikuwa miongoni mwa waliofanya mtihani mwaka huu darasa la saba, na ndio miongoni mwa ambao wameweza kuleta matokeo mazuri sana katika shule hii. Okay, hi.
Hi.
What's your name?
My name is Makaila Brown Francis.
Okay, Makaila. Wewe ni miongoni mwa wanafunzi ambao walikuwepo katika shule ya Fountain Gates Academy na ni miongoni mwa waliofanya mtihani na kufanya vizuri. Is it true?
Yes.
Ha, wewe kama mwanafunzi ambaye ulikuwa pamoja na wanafunzi wenzako hapa, una lipi la kusema kuhusiana na Fountain Gates Academy?
Ni shule nzuri sana, ni shule ambayo inafaulisha watoto na imetufaulisha hata sisi hapa kipindi tunafanya mitihani yetu ya taifa, na naamini kwamba itazidi kufaulisha hata kwa miaka inayoendelea.
Okay, were you a boarding school scholar or you was just coming from home?
I was a boarding scholar.
Do you have anything to speak about hostel maybe?
Yes, the environment of the hostel, it's very clean, and the matrons and the patrons, they really teach you how to be clean. Yani they teach you discipline, respect, how to handle your things. Yani they teach you how to handle your responsibilities with your things.
Oho, na ulipokuwa maeneo ya hostel kule ni kitu gani ambacho ulikuwa unakipenda sana ambacho kinapatikana pale hostel?
Mazingira na mamatron na mapatron wanavyotuangalia.
Aha, tukizungumzia moja ya vitu muhimu sana kwa mwanafunzi ni pamoja na kupata chakula. Pale mlipokuwa mnakaa hostel, ni chakula kipi ambacho ulikuwa unakipenda au ratiba yenu ya chakula ilikuwaje na unaweza ukaeleza vipi juu ya ratiba ya chakula kwa kila siku?
Ilikuwa labda inaweza ikatokea kama hapa shuleni tumekula tuseme maharage domi, tukienda mabwenini tunakula labda wali nyama au ugali nyama, lakini ugali hatulagi ugali nyama, ugali nyama tunakulaga Ijumaa mchana, Jumapili mchana I mean.
Aha, na mazingira ya hostel kwa ujumla, usafi, kuvutia na nini, unaweza ukasema nini kuhusiana na hilo?
Mazingira ni masafi, hata si hapa ambao tulikopo naishi mabwenini pia tulikopo najitahidi ku maintain usafi ule.
Aha, one among of the issues which are very, very big and important in the school is about sports and game. Mkiwa maeneo ya hostel kule, kuna muda ambao mnapata kwa ajili ya kupata michezo na pengine labda mna makocha mkiwa pale, mna mipira. Can you please speak anything about that?
On Jumapili kuna kuaga na michezo ya mipira, yani kuna team na team, team tofauti tofauti ambayo boys huaga anacheza kule na si hapa girls huaga tunaingia ndani labda tunacheza michezo yetu au tunacheza rede na matron.
Aha, na tunafahamu kwamba shule yetu ipo ndani ya jiji la Dar es Salaam na moja ya sifa kubwa ya jiji hili ni pamoja na joto kali sana. Kwa pale hosteli ninyi mlikuwa mna changamoto hii, mlikuwa mnapambana nayo vipi au kuna wamewekea viyoyozi, kuna maybe fan na nini?
Yes, it was like in every room lazima kutakuwepo na feni.
Aha, kwa hiyo kila chumba kina fan na zinafanya kazi.
Ndio.
Aha, na vipi kuhusiana na swala la maji? Maji maana ni muhimu sana kuwa na maji karibu kuhakikisha kwamba muda wote unafanya usafi na nini. Kuhusiana na swala la maji ilikuwaje pa?
Ndio, mara ya kwanza tulikuwa tu tuna tenki moja, lakini baada ya kuona kwamba hiyo tenki moja haitatutosha watu wote tunaokaa pale bwenini, wakaamua kuongeza na tenki lingine, kwa hiyo ikafanya mambo rahisi.
Oh, size means kuna more than one tank.
Yes.
Hana kuhusiana na treatment kule wanawatreat, are they harsh au wako kind, wanawalea vizuri? Wewe unajisikiaje? Ulikuwa unajisikia vipi ulipokuwa maeneo ya hostel? Ulikuwa unaona kama uko nyumbani au ulikuwa unaona kuna utofauti mkubwa kati ya hostel na nyumbani?
Nilikuwa najisikia vizuri kwa sababu mamatron na mapatron wanatuangalia vizuri, kwa sababu yote likitokea wanatusaidia. Kwa hiyo mazingira yalikuwa mazuri.
Hana upande wa mwanga, umeme na nini, kila kitu kilikuwa kiko sawa sawa.
Kilikuwepo sawa.
Na wewe kama mwanafunzi ambaye umepita katika mikono ya Fountain Gates na umekaa hostel, unaweza ukaelezea utofauti upi uliopo kati ya mwanafunzi anayekaa hostel na day scholar?
Wa day scholar, yani mimi sikuwaga boarding. Nilikuwa nimekuja kuingia boarding la saba ili nianze kuzoea maisha. Wanaokuwa day sio kwamba atakuwa day their whole life. Lazima tu kuna kipindi lazima ataingia boarding. Kwa hiyo waliokaa huku, yani the thing they missed is that they did not until now they're going from form 1. They won't know the feeling of being away from home.
That's the difference.
Okay, na labda nikuulize swali lingine kwamba inasemekana kwamba hostel haipo karibu kidogo na shule, na vipi mlikuwa mnawezaje kusafiri kutoka kule hadi huku? Kuna usafiri wowote ambao umeandaliwa kwa ajili ya watu wa hostel na au ilikuwa inakuwaje?
Tulikuwa na mabasi mawili, moja la boys na moja la girls. Kama yani sisi tulikuwa la saba na kuna ruti mbili, ya asubuhi mapema na hii asubuhi ya kawaida. Ya asubuhi mapema tulikuwa tunapanda la boy, kuna basi la boys na la girls. Basi la boys wanapanda grade 7 boys na grade 4 boys. Basi la girls tunapanda grade 7 girls na grade 4 boys na grade 4 girls. Kwa hiyo tulikuwa tunaenda kwenye haya mabasi hadi tunafika shule, na the second route hivyo hivyo.
Do you believe in God?
Yes.
Aha, kama we, moja ya kitu muhimu na cha msingi sana ni pamoja na kutengenezewa mazingira mazuri ya kuendelea kumwabudu Mungu. Mimi sijui wewe ni dini gani, lakini wewe unaweza ukamwambia mtazamaji wewe ni mtu wa dini gani, na unaweza ukaelezea vipi mazingira ya hostel yalikuwa yanawapa uhuru wa ninyi kuendelea kuhudhuria ibada na kupata nafasi za kumwomba Mungu, au yalikuwaje?
Mimi ni Mkristo na pia pale nani mabwenini Jumapili ilikuwa ikifika asubuhi tukishakunywa chai tunapelekwa kanisani, tunaabudu. Na hata sisi hapa grade 7 tulikuwa tunachelewa tu maombi, lakini bado na sisi hapa tulikuwa tunajiombea kama wenyewe, lakini ilikuwa every day at night lazima kuna kuwepo na maombi.
Okay, thank you very much, Makela. Can you have anything to speak about the parents who want to bring their children over here? Labda una jambo gani la kuambia wazazi ambao wanangetamani wachukue watoto wao wapeleke hostel, lakini pengine wana mashaka, wanaogopa, wana wasiwasi. Wewe unaweza ukawa na lipi ya kusema? Naomba nikupe nafasi uweze kusema na wazazi na uweze kuambia chochote.
Wazazi, msiogope kumleta mtoto wenu katika Fountain Gate. Ni shule ambayo inafaulisha na pia mabweni yake ni mazuri sana, atakutana na vitu vizuri sana. Kwa hiyo hata usisite, hata usifikirie mara mbili. We mlete tu mtoto wako aishi kwenye bweni.
Asante sana Makaila, tunashukuru kuwa na wewe na hongera sana kwa matokeo mazuri.
Asante.
Asante sana.